Bismillahir Rahmanir Rahim. Ba. Darasa la ba. Qala man haula'i alfatayatu ya Maryam? Ma ma'na haula? Ma taarif haula? Ipi maana ya haula tulioitaja juzi? Tulitaja maana ya haula ile tulioandika hapo bauni. Naam.
Wengi wa kiume pamoja na akili za kiume.
Tuliandika kwa Kiswahili au kwa Kiarabu? Nataka ile maana ya Kiarabu tulioandika. Haulai tulisema nini? Haulai
هؤلاء اسم إشارة لجمع الذكور القريب العقلاء.
Al-uqala tulisema haulai ismu ishara, ismu isharatin lijam'i adh-dhukur al-qarib, si ndio? Kuna neno tulilisahau, lijam'i adh-dhukur wal-inath. Ongezeni neno moja, lijam'i adh-dhukur wal-inath. Hii sehemu ongezeni neno linasema wal-inath, wal-inathi. Haulai ismu isharatin lijam'i adh-dhukuri wal-inathi al-qarib. Haulai ni nini? Ismu isharatin ni jina la kuashiria, lijam'i adh-dhukur, la wingi wa kiume, wal inath, na wa kike, al-qarib, wingi ambao upo karibu. Sawa, wingi huo ni wa kike au wa kiume. Umefahamiana eh? Yani haulai unaashiria kwenye wingi ulioko karibu, sawa wingi huo ni wa kike au wa kiume. Lakini niliwaambia kwamba lazima hao wenye kuashiriwa wawe ni uqala, lazima wawe ni uqala. Uqala lazima wanaoashiriwa au wa kike au wa kiume. Tumefahamiana eh? Na haulai wawe ni uqala, wana wenye akili, wenye ufahamu, wenye utambuzi. Tumefahamiana eh? Tumefahamiana mustadhi? Nilichokuwa ambacho kimesahulika au kitu ambacho tunatakiwa tukizidishe ni hili neno wal inath. Haulai ismu isharatin lijam'i dhukuri wal inath alqarib. Haulai ni jina la kuashiria la wingi wa kiume na wa kike, wingi ambao uko karibu. Kwa maana haulai utatumia sawa walioko karibu ni wengi wa kiume au ni wengi wa kike. Umefahamiana? Ba, darasa la ba, tumeshasoma jinsi ya kuashiria. Tumeshasoma jinsi ya kuashiria haulai kwenye vitu vya kiume. Tukaona mathalan mtu anasema haulai, haulai fityatun, hawa ni vijana. Haulai fityatun, hawa ni vijana wa kiume. Tumefahamiana eh? Tukaona dhamiri ambazo zinarejea kwenye hawa ambao wameashiriwa wa kiume. Dhamiri yenyewe ni nini? Dhamiri ambayo inarejea kwa hao fitia mathalan ni nini? Hum. Kama mathalan umeshawataja, unasema hum tiwalun, wao ni warefu. Hum tiwalun, wao ni warefu. Vile vile tukaona khabar. Khabar ukiwa unatolea habari, khabar lile jina ambalo latolea habari, mubtada, ikiwa mubtada wake amekuja kwenye lafudhi ya wingi, vile vile na yeye anatakiwa awe kwenye lafudhi ya wingi. Umefahamiana? Mathalan haulai fityatun, haulai fityatun.
Hawa ni kina nani? Ni vijana. Hawa ni vijana. Tumefahamiana mustadhi? Na mengineyo ambayo tuliyagusia katika darasa ambalo limetangulia. Sasa leo hii anaonyesha haulai ikiwa inatumika kuwaashiria wanawake, kuashiria kwenye wingi wa kike. Qala man haulai alfatayatu ya Maryamu, man haulai alfatayatu ya Maryam, ikina nani hawa? Alfatayat, vijana wa kike, ewe Maryam. Ikina nani hawa vijana wa kike? Fata, kijana mdogo wa kiume. Fatatun, kijana mdogo wa kike. Fata wa kiume, wingi wake ni nini? Fityatun, wa kiume hao, si ndio? Wakiwa ni wa kike fatatun, wingi wake fatayat. Tumefahamiana eh? Man haulai alfatayatu ya Maryam, kina nani hawa vijana wa kike, vijana wadogo wa kike, ewe Maryam? Qala hunna zamilati, hunna wao, kama vile ilivyokuwa kwa wanaume tunasema hum. Katika darasa iliyotangulia, dhamira ambayo ilikuwa inasimama badala ya utajo uliotangulia wa wingi wa kiume ni hum, si ndio? Huku kwa wanawake hatusemi hum, tunasema hunna. Hunna, kuna shadda hapa kwenye nun. Hunna, hunna. Qala hunna zamilati, qalat hunna zamilati, anasema Maryam, hunna, wao, hao vijana wadogo wa kike ni nani? Zamilati, kwa maana wanafunzi wenzangu, maclassmate yao, sawa eh? Qala a akhwatun hunna, a akhwatun hunna, je wao ni ndugu? A akhwatun hunna, je wao ni ndugu? Naam, ndio. Hunna akhwatun, ndio wao ni ndugu. Hunna akhwatun, ndio wao ni ndugu. Man abuhunna, ni nani baba yao? Kama unavyosema, ungekuwa ni wa kiume tungesema man abuhum. Kwa kuwa ni wa kike tunasema man. Kwa maana hiyo hunna imesimama badala, ni dhamiri hiyo imesimama badala ya utajo ambao wengi wa kike ambao umetangulia, utajo wa wengi wa kike uliotangulia. Qalat abuhunna ash-shaykh Bilal, baba yao ni Sheikh nani? Sheikh Bilal. Baba yao ni Sheikh Bilali. Qala ummuhunna ustadhati, mama yao ni ustadhi wangu. Ummuhunna ustadhati, mama yao ni ustadhi wangu. Aina baituhunna, iko wapi nyumba yao? Aina baituhunna, iko wapi nyumba yao? Baituhunna, nyumba yao, qaribun minal madrasa, nyumba yao iko karibu na shule, iko karibu na shule. Darasa hili ni fupi. Darasa hili ni fupi. Darasa la 13 ba. Darasa la 13 ba ni fupi, halina maelezo marefu kama mnavyoyaona. Anachokusudia kukuonyesha ni utaamiliana vipi na kikundi cha wanawake. Kiwaashiria wanapokuwa karibu utatumia haulai. Umefahamiana eh? Vile vile lazima ulinde dhamiri. Wa kiume tumeona dhamiri zao ni hum. Hawa dhamiri yao ni nini? Hunna. Tamarin, mazoezi. Hawil almubtada fi aljumal alatiya. Hawil almubtada. Hawil almubtada fi aljumal alatiyati. Mgeuze mubtada katika sentensi zinazofuata ila jam'in, mgeuze kumpeleka kwenye wingi. Kama huwa muwaddahun fil mithal, kama vile ilivyowekwa wazi katika mfano. Mithal, mfano, hadhihi bintun, huyu ni binti. Hadhihi bintun, huyu ni nani? Ni binti. Mubtada yuko wapi ustadhi? Ustadhi, hadhihi bintun, mubtada ni nani hapo? Mtu akikwambia hebu nionyeshe mubtada.
Hadhihi
Hadhi ndio. Kwa nini mubtada?
nazungumzia mtu ambaye
Kwa nini umesema hadhihi ni mubtada? Kitu gani kimekujulisha kwamba hadhihi ni mubtada hapo?
Haujui? Ustadh Jumbe, muadhin.
Imebeba
Hadhihi bintun, mubtada ni nani? Bintu au hadhihi? Au vyote ni mubtada? Au hakuna mubtada? Chagua jawabu. Hadhihi bintun, mubtada yuko wapi? Au hayupo? Au hadhihi ndio mubtada, au bintun ndio mubtada, au vyote ni mubtada, au hakuna kabisa mubtada?
hadhi
Hadhihi. Kwa nini umesema hadhihi ni mubtada?
sababu imebeba nani kionyeshi,
Imebeba
jina la kionyeshi.
jina la kionyeshi. Kwa sababu imebeba jina la kionyeshi. Hapana, sio jawabu sahihi. Hadhihi bintun, ustadh. Hadhihi bintun, mubtada yuko wapi?
Hadhi.
Hadhihi. Kwa nini hadhihi ni mubtada? Ukitaja unataja na sababu. Kwa nini umechagua hadhihi? Kwa nini asiwe ni binti ndio mubtada? Kwa nini umejalia? Kwa sababu tumeambiwa hawilil mubtada, mgeuze mubtada. Sasa usiposoma nahau ukajifunza mubtada na khabar utatoa macho tu. Haya ustadh, niambie kitu gani kimekujulisha kwamba hadhi, wewe umesema hadhi ndio mubtada, eh? Kitu gani kimekujulisha kwamba hadhi ni mubtada?
Hapa inaonyesha baitun ni habari,
Bintun so baitun.
bintu.
Sawa. Ni kitu gani kabla hujahamia huko? Hadhihi umesema ni mubtada. Kitu gani kimekuonyesha kwamba hadhihi ni mubtada? Kwa sababu tumeombea hawi, tumeambiwa hawilil mubtada, mgeuze mubtada. Umgeuze ina maana yeye ameletwa kwenye lafudhi ya umoja, umpeleke kwenye wingi. Si ndio? Kabla sasa tujaanza kugeuza, ni kitu gani kimekuonyesha kwamba hadhihi ni mubtada kama ustadhi alivyosema? Jawabu nalo. Mwalimu, mubtada ni nani hapo? Hadhihi bintun. Mubtada ni nani hapo? Hebu nichagulie mubtada, au hayupo kabisa au ni yote ni mubtada. Aha. Mubtada ni nani hapo? Hadhihi. Sababu kwa nini umemjalia hadhi ndio mubtada? Kitu gani kimekuonyesha eh? Kwa sababu umejibu nusu jawabu, bado ukamilisho wake. Kwa sababu ni uko mwanzo wa sentence. Na sababu nyingine? Kwani nini taarifu ya mubtada? Nini maana ya mubtada? Nini maana ya mubtada tuliyosema? Mimi si darasani tuko, kwani tuko sokoni? Wewe nyanya hiyo uko leta leta huku. Tuko darasani, unaweza nyosha mkono tuongee. Ndio maana nauliza. Anajua ananyosha mkono na akichaguliwa khairan. Aha.
Mubtada huwa ismu alladhi yakunu fi awwal jumla.
Kiswahili chake walismu alladhi yakunu fi awwal aljumla. Kiswahili chake
Atasaidia kutafsiri.
Wewe tafsiri maliza wewe. Huwa ismu alladhi yakunu fi awwal aljumla.
Huwa ni sentensi inayokuwa mwanzo.
Ni sentence inakuwa mwanzo.
Ni jina linakuwa mwanzo, ni jina ambalo linakuwa mwanzo wa sentensi.
Ni jina ambalo linakuwa mwanzo wa na hadhihi ni katika majina, si ndio? Kwa hiyo hadhihi ndio mubtada. Kwa sababu gani? Mubtada tumesoma walismu alladhi yakunu fi awwal aljumla, ni jina ambalo linakuwa mwanzo wa. Taarifu hii ya mubtada ni kulingana na mustawa wetu, sio kwamba ndo mutlaqan sasa ushamtambua mubtada. Taarifu hii ya mubtada ni kulingana na hichi ambacho kulingana na hichi kitabu chetu. Kitabu chetu hichi kwenye mambo ya mubtada na khabar tumetoa taarifa ambayo inalingana na kitabu chetu, sawa eh? Tukifika mbele huko kama kuna cha kuongeza tutaongeza, sawa eh? Lakini mpaka sasa hivi kwenye kitabu chetu hichi mubtada huwa ismu alladhi yakunu fi awwal aljumla, ni jina ambalo linakuwa mwanzo wa sentensi. Hadhihi ni mubtada. Kwa sababu gani? Hadhihi ni jina. Hadhi tunasema ni ismu ishara, maana yake ismu ishara lilmufrad almuannath alqarib, si ndio eh? Kwa hiyo hadhi ni katika majina na lipo mwanzo wa sentence. Kwa hiyo hadhihi ndio mubtada. Kwa hiyo tunatakiwa tumbadilishe hadhihi, tumtoe kwenye umoja tumpeleke kwenye wingi, tumwangalie yeye alivyobadilisha. Qala haulai banatun, haulai banatun, hawa ni mabinti, hawa ni mabinti. Amemgeuza hadhihi ambaye ni mubtada. Pamoja na kumgeuza mubtada, nimewaambia Mubtada anapokuwa kwenye lafudhi ya wingi, habari yake vile vile lazima ije kwenye lafudhi ya yani uwezo ukasema haulai bintun. Uwezo ukasema haulai, hawa ni binti. Hawa ni mabinti. Tumefahamiana? Hawa ni mabanati, mabinti. Tumefahamiana musadhi? Kwa hiyo kama vile alivyobadilika mubtada kutoka kwenye hadhi kuelekea kwenye haulai, vile vile unatakiwa utafute wingi wa neno binti ambao ni banati, ubadilishe. Tumefahamiana? Kwa hiyo amebadilika, kimebadilika kitu kimoja, kimelazimu vinginevyo pia kubadilika. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo vile vile kama yeye alivyofanya hapa, na wewe unatakiwa ufanye. Mbele amekupa wingi wa maneno banatun. Kwa hiyo sentensi hizi vile vile zinazofuata zote tunatakiwa tuzibadilishe. Tumefahamiana musadhi? Ni zoezi jepesi, lakini wakati tunabadilisha tujitahidi tuzingatie maneno ambayo tunayabadilisha. Tumefahamiana? Kumbe wingi wa binti ni banati. So unabadilisha tu una copy. Tuzingatie wakati tunabadilisha, kumbe wingi wa binti ni banati. Kwa hiyo banati jinsi inavyoandikwa, banati inaandikwa hivi, ili tusije tukasomeana imla alafu ukatoa macho tena watu wakakosea. Kwa maana unajua kusoma lakini kuandika uwezi. Yaani neno tushalisoma darasani lakini mtu akiandika anakuwa anakosea, ni aibu. Zoezi la pili anasema iqra waktub, soma na uandike. Ili tutalisoma kesho. Ili ni zoezi letu la kesho la kusoma. Sawa eh? Zoezi la tatu anasema iqra ilmithala thumma hawwil aljumala alatiyata mithla. Anasema soma mfano kisha ugeuze sentensi zinazofuata mfano wake. Zigeuze ziwe kama huo mfano. Mithal, mfano Zainabu kharajat min alfasli. Zainabu kharajat min alfasli. Huu ni mfano. Ameweka mstari chini ya neno kharajat kuonyesha kwamba kitendo hichi kimefanywa na mwanamke. Ustadhi, umejuaje kitendo kharajat kimefanywa na mwanamke?
Sababu ita
Kwa sababu hiyo taa. Kwa sababu ya hiyo, angekuwa mwanaume ungesema kharaja.
kharaja.
Angekuwa ni mwanaume ungesema kharaja, lakini kwa kuwa ni mwanamke amesema kharajat. Tuzingatie hilo. Mithal, Zainabu kharajat min alfasl. Zainab alitoka darasani. Zainab ametoka, alitoka darasani. Tumefahamiana eh? Haya, tuangalie alivyobadilisha. Akabadilisha akasema Zainabu wa Aminatu wa Maryamu kharajna min alfasl. Kharajna min alfasl. Kharajna. Hao wanawake watatu waliotajwa, kharajna, wametoka darasani. Kharajna. Kharajna, kharajna. Hii nun inaitwa nunul inath, nunu niswa, nuni ya wanawake. Huwa inaunganika na vitendo. Umefahamiana eh? Tukumbuke kwamba mtunzi wa kitabu anakariri sana vitendo maalumu. Kitendo kharaja, jalasa, dhahaba. Tumefahamiana eh? Hivi vitendo anavikariri sana na ndio vitendo ambavyo atavitolea mifano. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo kitendo hichi kilikuwa ni kharaja, kharajat, mwanamke mmoja. Kilikuwa ni kharajat, si ndio? Sasa kikifanywa kitendo hicho na wanawake wengi, lazima uunganishe nunul inath, nuni ya kike, kuonyesha kwamba waliofanya hapa ni wengi wa kike. Tumefahamiana Mossad? Tumefahamiana eh? Kuna sema kharajna, na ile herufi ya mwisho lazima iwe na sakna. Usisahau. Usiseme ka kharajana, kharajna, kharajna, dhahabna. Hii ni kwenye kharaja. Ingekuwa dhahaba, nasema dhahabna, dhahabna, jalasna. Tumefahamiana? Wakiwa ni wengi wa hiyo nunul inath, nuni ya kike, ya wengi wa kike, inaonyesha kwamba ikiunganika na kitendo kama pale Kharajna, dhahabna, jalasna. Ina maana wafanyaji wa hicho kitendo wako wengi wa kike, wengi wa jinsia ya kike. Tumefahamiana eh? Sasa yeye vile vile anakupa sentensi tatu, anataka ufanye kama yeye alivyofanya. Kwa maana sentensi anayokupa ya kwanza mfanyaji ni mmoja wa kike, wewe walete wakiwa wengi, lakini uzingatie kwenye vitendo. Uzingatie kwenye nini? Kwenye vitendo. Tumefahamiana mustadhi? Huu mfano wa kwanza amesema almudarrisa, almudarrisatu, almudarrisatu. Tofautisheni sana. Kuna watu hawawezi kutofautisha baina almadrasatu na almudarrisatu. Kwenye vitabu hivi ambavyo vina shakli, ukiangalia muundo wa neno, sura ya neno ya baina ya almadrasatu, almudarrisatu, ukiangalia sura ya maneno haya mawili huwa hayana nini? Kuna tofauti, si ndio? Lakini wewe unachotakiwa ni uchunge maana, kwamba je, nikijalia hili neno ni almadrasatu nikaunganisha na maneno ya mbele au yaliyotangulia, maana itastakimu, itakuwa imenyooka? Au nikiweka almudarrisatu ndio maana itanyooka? Yani mfano hapa, lau kama tukiweka almadrasa, ukisema almadrasatu dhahabat ila alfasl, shule imeenda darasani, maana haijastakimu. Shule inaenda darasani, maana haijastakimu. Lakini ukijalia almudarrisatu dhahabat ila alfasl, mwalimu wa kike ameelekea wapi? Darasani, maana inastakimu. Tumefahamiana? Hili neno watu wengi naona wanachanganya kwenye neno hili neno kwa sababu sura yake ni moja, lakini wewe ili uweze kupambanua baina kwamba hii ni almadrasatu au almudarrisatu, angalia nikijalia hili neno ni almudarrisatu, je, litaleta maana? Maana itakuwa imenyooka? Au almadrasatu nikijalia kwamba hili neno almadrasatu, maana itakuwa imenyooka? Sio unaandika tu, fikiria pia kwenye maana. Tumefahamiana mustari? Kwa hiyo zoezi hili lingine la kuandika, wewe unatakiwa ufanye kama yeye alichokifanya, kwa sababu amesema tuuige mfano, tuizigeuze hizi sentensi kama yeye alivyogeuza mfano. Zoezi la nne anasema ashir ila alasma'i taliya, ashiria kwenye majina yanayofuata. Bismi isharatin, ashiria kwa jina la kuashiria, lilqarib, kwa yule ambaye yuko karibu. Jina la kuashiria la yule ambaye yuko karibu. Ashiria, amekupa majina ya kuashiria, wewe utachagua hadha, hadhihi, haulai. Majina yako mangapi? Matatu. Wewe sasa utachagua. Yeye amekupa, ameacha nafasi afu mbele ameweka jina. Sasa wewe utaangalia mfano akhi, ukiona haulai ndio inafaa hapo, basi useme haulai akhi. Sawa eh? Ukiona hadhihi ndio inafaa hapo, basi heka hadhihi akhi. Ukiona hadha ndio inafaa, basi sema hadha akhi. Tumefahamiana musadhi? Kwa hiyo zoezi nadhani ni jepesi jepesi insha Allah. Ashir ila alasma'i taliya, ashiria kwenye majina yanayofuata. Bismi isharatin, kwa jina la kuashiria, lilqarib, kwa yule ambaye yuko karibu. Hadha, hadhihi, haulai. Sasa wewe unachagua baina ya majina hayo matatu, ni jina gani unaliweka sehemu hapo ili maana inyooke. Tumefahamiana? Nifanyieni subira kidogo kwa sababu wiki iliyopita tujafanya mazoezi. Zoezi la tano nasema dha fil amakin al khaliya. Kuna faida ya watu kuandika sana haya mazoezi na kufikirisha kichwa. Hii mimi nafanya kwa faida yenu, wa ila yule ambaye atakayepuuzia, kwa sababu kuna watu naona hawafanyi mazoezi. Mimi nazingatia nyinyi ni watu wazima, wengi wenu mna wake hapa, yani wengi wenu ni mababa, kina baba. Yani ukirudi nyumbani saa hizi unaambiwa baba fulani, kuna leo kulikuwa kuna kadha, unashtakiwa mashtaka, sawa eh? Na wewe utauliza maswali leo, pameswaliwa leo hapa ndani au madrasa watu wameenda? Kwa hiyo naamini kwa kuwa Allah amewapa dhima ya kusimamia familia zenu, nadhani kuisimamia wewe mwenyewe nafsi yako itakuwa ni jambo jepesi insha Allah. Sawa eh? Kwa tujitahidi haya mazoezi tuyafanye. Tujitahidi haya mazoezi tuyafanye, kwa sababu kuyafanya haya mazoezi ndiyo solution ya kutambua Kwamba umefahamu au hujafahamu. Anasema dha fil amakin alkhaliya, weka katika maeneo yaliyokuwa wazi. Weka kwenye gaps, maeneo ambayo yako wazi. Dha, weka fil amakin alkhaliya, katika maeneo yaliyokuwa wazi. Andikeni maana ya vichwa vya habari mashekhe. Utakuja mtihani hapa hakuna mimi ni bubu siku hiyo, nakuwa ni bubu kwa sababu vichwa vya habari ni hivi hivi. Si tafsiri. Nakuwa ni bubu. Tumefahamiana? Kwa hiyo andika maana ya maneno ya vichwa vya habari ili ukija kukutana nao siku nyingine. Kiarabu ndio hichi hichi mashekhe. Kiarabu ndio hichi hichi. Sawa? Kwa hiyo tujitahidi tuandike maana ya vichwa vya habari. Dha fil amakin al khaliya, weka katika maeneo yaliyokuwa wazi. Al amakin ni maeneo, al khaliya yaliyokuwa tupu, yaliyokuwa wazi. Min aljumali al-atiyati, katika sentensi zinazofuata. Min aljumali al-atiyati, katika sentensi zinazofuata. Dhamiran munasiban, dhamira ambazo zinanasibiana, zinaendana. Yani weka dhamira ambayo inaendana na hiyo eneo ambalo lilikuwa wazi. Kwa maana ukiweka dhamiri ukiunganisha na maneno sawa iliyotangulia au yaliyopita au yanayokuja, maana inastakimu, maana inanyooka. Huwa, hiya, hum, hunna. Wewe chagua dhamiri mojawapo ya dhamiri unatakiwa uiweke. Sawa eh? Man hadha ar-rajulu, alafu unaweka dhamiri hapo. Mfano kama unaona mathalan, ni mfano sawa eh? Mfano hapa mimi, yani kama mtu anaona, nasimama badala ya mtu ambaye anaona. Kama mimi yani naona hapa hunna ndio inafaa. Kwa hiyo nasema man hadha ar-rajulu hunna mudarrisuna. Sawa eh? Yani kwa mimi nimeona hunna ndio inafaa hapa. Kwa hiyo nikaweka hunna mudarrisuna. Kwa hiyo na wewe unatakiwa uchague, lakini dhamiri sahihi. Sawa eh? Haina maana hunna ndio dhamiri sahihi. Mimi nimetoa tu mfano wa yule ambaye anaona, inawezekana amepatia, inawezekana amekosea. Sawa eh? Alafu tujitahidi tudhibiti shakli. Jitahidini sana mashehe. Dhibiti shakli, dhibiti shakli. Yani sehemu ya dhamma weka dhamma, sehemu ya fatha weka fatha, sehemu ya kasra weka kasra. Unapofanya kazi yako kwa umakini, unapojizoesha kufanya kitu kwa umakini, ndio uzoefu unakuja hivyo. Sawa? Ama ukiamua kulipua tu. Almudarrisu kharaja min alfaslu, min alfaslu, unaweka tu min alfaslu, wewe ujali. Tushasoma min huruf aljar, unaandika min alfaslu, ni aibu. Na maana ufanye kazi kwa umakini. Ndio maana baadhi ya wakati nikamsaishia mtu kukufanyia na kuwekea duara pale, ukiona umekosea min alfaslu, mtu ana min alfaslu au fil faslu, naweka hapa pale juu kwenye dhamiri, naweka kwenye shakli, naweka duara kuonyesha kwamba hichi ulichokiweka hapa fi ma fi, hebu angalia ni nini. Kwa hiyo tujitahidi tuzingatie udhibiti wa shakli. Kwa hiyo sentensi ziko 10. Halafu anasema hat jam'a al-asma'i al-atiya, leta wingi wa maneno yanayofuata. Maneno yako mengi, yeye anataka ulete wingi. Hat jam'a al-asma'i al-atiya, leta wingi wa majina yanayofuata. Majina yanayofuata, leta wingi wake. Anasema asmaul ishara lilqarib, majina ya kuashiria kwa yule ambaye yuko karibu. Ukurasa unaofuata, asmaul ishara lilqarib, majina ya kuashiria kwa yule ambaye yuko karibu, kwa kitu cha karibu. Ukiwa unaashiria kwenye kitu cha karibu, majina yake ya kuashiria yako wapi? Anasema hadha talibun, huyu ni mwanafunzi. Hadhihi talibatun, huyu ni mwanafunzi. Wa juu ni wa kiume, wa chini ni wa kike. Tumefahamiana eh? Mbele ya sentensi hizi alipoashiria kwenye wingi akasema haulai tulabun, hawa ni wanafunzi wa kiume. Haulai talibatun, hawa ni wanafunzi wa kike. Tumefahamiana maustadhi? Mnifahamu? Ndio makusudio ya hichi kijedwali kidogo hapa. Alkalimatu aljadida, maneno mapya. Azawj, mume. Jim kwa maana jamu. Azwaj. Zawj ni mume. Jim azwaj, waume. Katika lugha ya Kiarabu neno zawj.
Allahu Akbar, Allah.
Naam. Katika lugha ya Kiarabu neno zawj, azawj, hapa ameandika azawj. Neno zawj au azawj wanasema tutlaq Ala rajul wal mar'a, neno hili linatumika kwa mwanaume na kwa mwanamke. Azawj inaweza ikaja kwa maana mume, azawj inaweza ikaja kwa maana ya mke. Neno zawj katika lugha ya Kiarabu linaweza likatumika kwa maana ya mume, na vile vile neno hili linaweza likatumika kwa maana ya mke. Siyaq, mtiririko wa maneno ndio unapambanua kwamba hapa zawj imetumika kwa maana ya mume na hapa zawj imetumika kwa maana ya nini? Kwa maana ya nani? Maana ya mke, si ndio? Allah anasema wa aslahna lahu zawja, tukamtengenezea lahu, huyo wa kiume huyo katika waja wema, zauja, tukamtengenezea nani? Mke. Zauja, mke, si ndio? Lakini imetumika lafzi hii ya zauj. Tumefahamiana? Kwa hiyo zauj inaweza kuwa maana mume na zauj inaweza kuwa maana ya, isipokuwa maeneo moja unachoona wanasema katika elimu ya mirathi tu, fi ilmi almawarith, katika elimu ya mirathi zauji ni mume, zaujatun ni mke. Lakini katika sehemu nyingine zote asili katika lugha ya Kiarabu hawafarakanishi, kwa maana zauji ni mke, zauji inaweza kutumika kwa maana ya mume. Lakini katika lugha, katika somo la mirathi zauji ni mume tu. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo zauji ni mume au mke, itategemea na mtiririko wa nini, wa maneno. Kuna mtiririko wa maneno utaonyesha kwamba hapa ni mwanamke amekusudiwa mke, hapa amekusudiwa mume. Tumefahamiana maustadhi? Azwaj, kwa hiyo wingi wake ni nini? Wingi wake ni azwaj. Tumefahamiana maustadhi? Almar'a, jim yani jamu nisaa. Almar'a ni mwanamke mmoja, wakiwa wengi nisaa, wanawake. Tumefahamiana eh? Almar'atu biduni al imra'atun. Anasema neno almar'atu, almar'atu ni mwanamke, si ndio? Liki biduni al, neno hili bila ya al, bila kuweka al at-ta'rifia ile ambayo tulisoma kule, ukiivua hiyo al utasema imra'atun, imra'atun. Mfahamiana eh? Yale kwa maana almar'a ikivuliwa al ni imra'atun. Kwa hiyo ndio huyo mwanamke, ndio huyo huyo mwanamke, sawa eh? Isipokuwa na kuonyesha tu kwamba hii ali huwa ikiingizwaga al inasomwa almar'atu, ikitolewa al utasema imra'atun. Qaribun, aliyekuwa karibu. Qaribun, aliyekuwa karibu. Haya ndio maneno mapya ambayo tumeyasoma. Kuna swali lolote kuhusiana na darasa la leo? Mushkila wowote? Naam.
Wala zile la sita hivi.
Zoezi la?
La sita.
Naam.
Tunafanya na wenyewe pia.
Zoezi la sita. Tunalifanya. Hati jam'a al-asma'i al-atiya, leta wingi wa maneno yanayofuata. Yaani ameandika neno, leta wingi wake mbele. Sawa? Kuna swali lingine? Naam.
Hapa naona hichi kimeingia kabisa.
Nini?
Wingi wake si ndio huo?
Zoezi la sita. Swali la sita. Zoezi la sita, umeliona? Alikuwa anauliza tunalifanya hili zoezi, hati jam'a al-asma'i al-atiya. Leta wingi wa majina yanayofuata. Umenielewa? Akhiran. Swali lingine ustaz.
Mimi na zoezi la tatu.
Zoezi la tatu.
Zoezi la tatu, je, inafaa kuweka jamu kwenye mwanzo wa sentensi? Kuweka jamu kwenye mwanzo wa sentensi. Mfano hapa bintu Muhammadin dhahabat ila almadrasati.
Inafaa kuweka
Jamu mwanzo wa sentensi.
zoezi la tatu.
Yafaa kuweka jamu yake ya binti
Yafaa.
kwenye mwanzo wa sentensi.
Inafaa. Inafaa. Yaani kwa maana binti ni umoja, ukaleta wingi wake. Yafaa. Swali lingine,
Pale kwenye haulai ismu ishara jami
wal inathi.
wal
Wal inathi. Wingi wa kiume na wa kike. Wal inathi.
Alqarib.
Hiyo inathi ndio inatakiwa ibaki kwenye zoezi la tatu,
Yani nimekusudia kwamba tuliacha kuandika neno hili wal inath, tukasema tu haulai ismu isharatin li jam'i dhukuri alkarib. Kwa hiyo tulisahau neno wal inath kuonyesha kwamba haulai sio wa kiume tu, naashiria pia kwa wa kike. Lakini msisahau ile sharti uqala. Sawa eh? Uqala. Nadhani maswali yamepungua. Naam.
Katika hili zoezi la tatu hapo, hii nuni ya kike umezungumzia hapo. Sasa mfano katika waliotoa katika mfano wa kwanza Zainab wa Amina, tuje katika hili zoezi utaratibu tutaweka majina yako kuonyesha wingi, alafu tutaitia nuni hii ya kuonyesha wingi wa kike hao.
Yaani wanachotakiwa kuonyesha waliofanyaji hichi kitendo ni wengi wa kike, si ndio? Weleta hao wengi wa kike, utajua wewe mwenyewe utafanyaje ili wapatikane wengi wa kike. Sawa eh? Swali lingine?